Wafanyakazi katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango wametakiwa kufanya kazi kwa uaminifu, uweledi, uwajibikaji na heshima katika utendaji kazi wao, kwani kufanya hivyo kutaleta mafanikio makubwa zaidi katika wizara hiyo. Amesema hayo Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Aboud Hassan Mwinyi, wakati akikabidhiwa ofisi na kukaribishwa katika ofisi hizo, hafla iliyofanyika katika ofisi hiyo iliyopo Vuga mjini Zanzibar.
Najua tumepata nafasi za uongozi kwenye ofisi hii ya Rais Fedha na Mipango. Najua kuna attempts nyingi sana za kila aina, za ubadhirifu, za rushwa toka nje na nyingine ndani, baina ya wafanyakazi na wafanyakazi. Na sehemu nyingine huko unasikia mtu hapati safari, hapalipwi posho yake kama naye hajakata chochote maeneo mengine. Mimi naamini hapa hayo hayapo, na kama yapo basi ndio kila mtu apate haki yake kutokana kwa anavyostahili. Isiwe kwamba wewe ndiye kiongozi tena lazima mtu akufanyie hivi ndio apate haki yake, hiyo sio sawa. Lakini pia rushwa za nje, watu wa nje wana mambo yao mengi huku ndani kwetu. Kwa hiyo tujitahidi sana pia kwenye eneo hili. Leo nitasema kidogo kidogo tu, lakini kila siku tunapokwenda tutazidi kukumbushana. Lakini nalo tuliweke kipaumbele, tuone kwamba haya sasa sio wakati wake, kama yapo tuyaache.
Aidha, Naibu Katibu Mkuu amewataka wafanyakazi kuwa kitu kimoja, yaani teamwork katika utendaji kazi, kwani kufanya hivyo kutasaidia sana katika majukumu yao ya kila siku, ila pia itasaidia kuepuka majungu yasiyokuwa na maana katika utendaji kazi.
Tufanye kazi kwa umoja, teamwork. Tuwe kitu kimoja. Tupendane kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukipendana tutafanya kazi vizuri. Maana ukimwona mtu anakosea unamkosoa. Mimi nipo tayari mtu yeyote ambaye ameniona nimekosea sehemu aje. Hapa bwana kuna hiki hiki, naomba kiwe hivi, ukweli mambo kwa sababu hii na hii na hii. Kukosoana ni jambo jema sana. Kwa kila mmoja pia ana uwezo wa kumkosoa mwenzake.
Akitoa shukrani na kumkaribisha Naibu Katibu Mkuu mpya Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, aliyekuwa Naibu Katibu Mkuu ofisi hiyo Hamisi Suleiman Mwadini, amesema kuwa katika utendaji wa utumishi wa umma ni kawaida sana kubadilishana majukumu, hivyo amewataka wafanyakazi wenzake kumpa mashirikiano mazuri Naibu Katibu Mkuu aliyechukua nafasi yake kama walivyokuwa wanampa yeye.
Niwatoe hofu tu wale ambao labda wana hofu. Naibu katibu mpya yuko vizuri na atawasaidia. Na nawaomba wale wote ambao walikuwa wamenisaidia mimi kadri ya uwezo wao wamsaidie na yeye. Hili ni jambo letu kwa pamoja. Hii ni wizara yetu kwa pamoja na hii ni nchi yetu kwa pamoja. Karibu sana, karibu Wizara ya Fedha. Nikupongeze kwa uteuzi wako na nikuhakikishie mimi nimepokewa vizuri nilipokuja 2017 mpaka naondoka nimepokewa vizuri, na naamini ni tabia ya watu wa Wizara ya Fedha, watakupokea vizuri, watakusaidia vizuri. Na mimi bado ni mtumishi wa umma. Kama tulivyozungumza jana, wakati wote utapokuwa unahitaji sasa msaada wa kwangu mimi, na ndio tabia yetu. Hata hao ambao walinikabidhi mimi kabla, kuna kipindi unahitaji msaada wao, unawasiliana nao ili kuendesha wizara yetu vizuri.
Makabidhiano hayo yalifanyika mbele ya Katibu Mkuu Wizara hiyo Juma Malik Akili na baadhi ya watendaji, ambapo naye Katibu Mkuu amesema kuwa makabidhiano hayo ni mwanzo wa mwendelezo wa kazi na kusema kuwa anategemea watafanya kazi kwa pamoja ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kuteuliwa kwa kushika nafasi hii. Nafasi hii ni adhimu na ni very sensitive, na ni kimsingi ni nafasi ambayo inachukua kwenye technical matters za ofisi yetu, na manaibu wawili hapa, lakini mara nyingi sana kwa sababu wizara yenyewe inazungumzia zaidi swala la finance and planning, kwa hiyo utajikuta kwamba muda mwingi sana technical actually inputs zako zitakuwa zinahitajika. Kwa hiyo ni nafasi ambayo ina volume kubwa sana in terms of workload. Kwa hiyo sina shaka kabisa na uzoefu wako uliokuwa nao, tumezungumza jana na tunakufahamu kwamba hapatakuwa na gap, tutafanya kazi kwa pamoja na